Apewe sifa.
Amen.
Yani mtu amekufa, amenuka, ameoza. Sio kuoza tu, lakini pia yuko kaburini. Siku 4 zimepita akiwa ndani ya kaburi. Sio ndani ya jeneza, ndani ya kaburi. Amefunikwa mchanga juu, mambo yake imesahaulika. Dada zako wamemsahau, ndugu zako wamemsahau, shemeji amemsahau, mama amemsahau, baba amelia, amechoka. Lakini Yesu anakuja, anasema bingirisha jiwe, na anamwita Lazaro, anamwambia Lazaro njoo, na Lazaro anaondoka. Mtu aseme amen.
Amen.
Kinachonifurahisha ni kwamba wakati Lazaro anatoka anakuja, maandiko inasema Yesu anasema mfungueni sanda. Ninamaanisha hivi, kuna uwezekano leo jambo hili linakupata ya kwamba kuna restoration ndani ya maisha yako, ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana anataka kukitenda kipya ndani ya maisha yako, ya kwamba kuna uvuvio ndani, ya kwamba kuna uvuvio kwa maisha yako, ya kwamba kuna uvuvio ndani ya hiyo biashara, lakini kuna kitu ambacho kinahitaji kukuwa sanctified, kuna kitu kinahitaji kutakaswa, kuna kitu kinahitaji kuondolewa juu yako, kuna kitu kinahitaji kutolewa ili ubaki ukiwa salama, ili ukapate kutembea na ukapate kung'aa. Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazaro wanamwangalia hivi, wanasema huyu tumefanyaje?
Tumezika.
Imagine ndugu yako chini siku ngapi?
4.
Alafu
Aliyeitwa rafiki anakuja akimarch majestically.
Ndio na maswali ilikuwa kwa akili za watu kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kinachonifurahisha ilikuwa ni akili za wamama kama ibada hii ya leo ambaye tuko na ibada ya wamama. Ni mwanadada alimwendea Yesu kumwambia ndugu yangu amekufa. Kwanza alimpelekea taarifa ya kwamba ni mgonjwa. Yesu ana haraka. Anakufa, anazikwa. Yesu ana haraka. Analetewa taarifa, anaambia yule tuliyekwambia ni mgonjwa, sasa amekufa. Yesu ana haraka.
Praise be to God.
Amen.
Kuna vitu unaweza ukaviomba kwa Bwana na uwezi ukavipata saa hiyo. Sio kwamba Yesu asikii, sio kwamba hakuelewi, sio kwamba hajaona mikono zako, ameziona, lakini yeye mahali alipo anaketi akisema jambo hili linalokupata wewe sio kwa ajili ya kukuangamiza, bali ni kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu.
Amen.
Majibu ya Yesu ilikuwa very clear
ya kwamba hii inayomtendekea Lazaro sio ya kummaliza, bali ni ya kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe kinachompa Yesu utukufu ama kinachompa Bwana utukufu, anangoja until the last minute.
Amen.
Hapo hapo ambapo unaangalia umekata tamaa, hapo ndio yeye anakujia. Maana anajua wakati ulikuwa ungali na tumaini, angekuja haungemwona yeye. Sasa anangoja ukate tamaa, anangoja umezwe, anangoja uzikwe, anangoja usaulike, basi na yeye ajitukuze. Akishaonekana utasema kweli ni Bwana aliyenitendea, kweli ni Bwana aliyenishika mkono, kweli ni Bwana aliyenitetea, kweli ni Bwana aliyenipa majibu, kweli ni Bwana aliyeniondolea utasa, kweli ni Bwana aliyenipa kazi hiyo, kweli ni Bwana ambaye ametunza watoto wangu, kweli ni Bwana ambaye analinda kanisa lake, kweli ni Bwana aliyeniponya. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kuna mtu alisema, mimi ndio nibaki niambie kitu. Yesu amenitendea. Si Niambie hiyo. Nakuja kusikia sauti za waimbaji jamani.
Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea.
Hatujaishia kwa Lazaro peke yake. Tunakuja tunapata mtu mmoja anasema, ijapokuwa mti utakatwa, ijapokuwa mti huo utaondoka usoni wa dunia, lakini kwa harufu ya maji mti utachipuka tena.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie leo, ijapokuwa walisha kudharau, ijapokuwa walisha kutenga, ijapokuwa walikukataa, ijapokuwa wanakusimanga, lakini kwa harufu ya neno la Bwana juu yako limetosha uchipuke tena, limetosha waone Bwana ndani mwako, limetosha waseme ni Bwana ambaye amemtendea, limetosha waseme ni yeye. Kweli Mungu anayemwabudu anatenda. Mtu aseme amen.
You know, kuna mtu leo ni bilionea. Mali zake hazijapatikana kwa jasho. Alipata ajali. Halo?
Hello.
Ajali hiyo iliua wenzake, yeye akasurvive. Ni kiwete ndio. Anatembea leo hivi ndio, lakini ni bilionea, ameajiri watu.
Lakini wakati alikuwa anatembea vizuri, alikuwa maskini wa kutupwa.
Haya. Nashangaa sasa pastor anaenda wapi? Pastor ako tu sawa na wewe. Anakuletea jambo hili vizuri.
Ya kwamba huyu mtu wakati alikuwa na uzima, alikuwa vizuri, aliona kana kwamba ameweza na akaketi kwa comfort zone. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaleta jambo juu yako ili ukamkumbuke yeye. Sasa wakati ilitokea ajali, hapo ndio aliibuka na utajiri. Wengine wanalia ajali imemeza watoto wao, wengine wanalia ajali imemeza mume wake, mwingine analia ajali imemeza mke, mwingine analia ajali imemeza, lakini yeye anasimama anasema, ile mlioiona ndiyo chanzo cha mali zangu.
Amen.
Mungu alimweka in a certain place
ambapo alikata tamaa na akachoka. Do you know mtu huyu akiwa kwa kitanda alikuwa anasemaje? Sasa kama nilikuwa na miguu, nilikuwa natembea vizuri, lakini sikuwa na chochote. Sasa leo nimevunjika miguu, nitakuwa mgeni wa nani? Nikiangalia familia, sina mtu wa kunisaidia. Familia yetu ni ya kutupa. Leo nitakuwa mgeni wa nani? Na Bwana akaingilia in the ministry. Mtu huyu kesi ikafanyika, akatokea pale, akakompensetiwa, na leo ni tajiri wa kushangaza.
Amen.
Mungu alingoja tu afike wapi?
Pale mwisho.
Kwa kona. Kwa kona.
Hicho kinachokutendekea leo sio cha kukumaliza wewe, bali kinatafuta kumpa Mungu tukufu kwa maisha yako.
Amen.
Oh, kama wewe mwenyewe huwezi ukampa Mungu tukufu, basi yeye atakuweka mahali ambapo kitatokea kitu ambacho kitampa yeye utukufu kwa ajili yako.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro dada zake walikuwa na huruma naye, si kweli? Wangemuita tu angeitika. Yule kijana mama alikuwa na huruma na yeye. Wazazi wake walikuwa na huruma na yeye. Wangemuita angeitika.
Hapana.
Ilihitajika sauti ya kimbingu juu ya maisha ya watu hawa ndio utukufu ukapate kumrudia Bwana. Na wewe unahitaji sauti ya kimbingu tu juu yako. Hauhitaji kitu kingine. Hauhitaji kuwekelewa mikono, utawekelewa mpaka nywele zitaisha. Unahitaji sauti ya kimbingu na hali hiyo iondoke kwa maisha yako.
Amen.
Unahitaji sauti ya kimbingu peke yake.
Amen.
Ambapo Yesu atasema tu, mwanangu, yatosha. Na ukiamka asubuhi unaamka na riamu nyingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hauhitaji kitu kingine, unahitaji sauti ya kimbingu peke yake. Unahitaji sauti ya Bwana juu ya maisha yako. Maana Yesu wakati alifika, maandiko inasema akalia, akapaza sauti, akasema Lazaro, njoo. Na Lazaro akatoka kaburini.
You can imagine mtu mwenye amefungwa sanda alitoka kaburini aje akitembea hivi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na imagine, unajua hao walikuwa wanazika kwa sanda, si kama sisi kwa jeneza. Na imagine Lazaro ameitwa na amepata uzima. Amen.
Amen.
Aamuke akitembea. Chenye ninafikiria, maana ni mtu amefungwa sanda. Anasema nini? Yesu umeniita nikakuja.
Kuna wakati unajiforce kwenda mbele za Bwana na mateso hayo, unajiforce kwenda mbele za Bwana na vilio hivyo. Wakati ataviangalia anasema mwanangu ufunguliwe, na hapo utapata ukombozi. Maana wakati aliangalia namna ambayo Lazaro anarukaruka, akasema mfungueni sanda hiyo, akapata kuwa huru. Maandiko inasema Lazaro akafunguliwa, basi akaanza kutembea akiwa salama, akatembea kama wale watu wengine. Kilichokuwa kimepotea kikarejea kwa maisha ya Lazaro. Na mtu aseme amen.
Amen.
Unajua unaona ikiwa fani. Anaenda tu. Sanda imefungwa mikono na miguu. Hakuna penye anaweza endea, yeye amepata uzima. Amen.
Amen.
Kuna wakati ujisukume kabisa, ujisukume, ujisukume uende kabisa, uende mpaka mbingu ziseme yatosha. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati uende ufanye kitu mpaka mbingu ziseme imetosha. Imetosha. Umeng'ang'ana vya kutosha, leo ndio mwisho. Umeteseka vya kutosha, leo ndio mwisho. Umetafuta kazi muda mrefu, leo ndio mwisho. Yaani mbingu zinanena juu yako. Watoto wako wameteseka sana, leo ndio mwisho. Hicho kifafa leo ndio mwisho. Hayo magonjwa leo ndio mwisho. Hiyo masikini leo ndio mwisho. Kufanya kazi kwa nyumba za watu leo ndio mwisho. Enda ufungue biashara yako, enda ukae maisha mazuri. Yaani unahitaji sauti tu moja kutoka Bwana, kutoka kwa Bwana.
Amen. Amen.
Na upate ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ayubu 14:7. Tumekram, si ndio? Sio tumekram. Si tusome.
Kuna tumaini katika mti uliokatwa, maana utachipuka tena.
Hatusomi?
Tunasoma neno la Bwana linasema ya kwamba Ayubu 14 mstari wa 14,
Ah, tusome. Mstari wa 7.
Wa 7.
Ayubu 14 mstari wa 7, the word of God says, "For there is no hope for a tree if it is cut down, that it will sprout again, and that its tender roots will not cease."
Aha. Hallelujah.
There is hope for a tree.
Verse 9.
Verse 9, the Bible says, Yet at the scent of water, it will bud and bring forth branches like a plant."
Amen.
Tuwaseme amen.
Amen.
Neno la Bwana la uzima libarikiwe.
Amen.
Neno la Bwana la uzima libarikiwe.
Amen.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Kuna tumaini, kuna tumaini. Mtu aseme amen.
Amen.
Kuna tumaini hapo mahali umekata tamaa. Kuna tumaini kwa hiyo biashara yako. Kuna tumaini ndani ya hiyo ndoa yako.
Kuna tumaini kwa kazi ya mikono. Kuna tumaini kwa hawa watoto wako. Nasema kuna tumaini kwa hiyo jamii yenu.
Amen.
Nasema kuna tumaini kwa hiyo familia yenu.
Amen.
Ijapokuwa mlidharauliwa, ijapokuwa mliteswa, ijapokuwa mlinyanyaswa, ijapokuwa jina lenu halikitajwa linakaa ni kama jina la mbwa mwitu ama la mboya, lakini kuna tumaini ambapo jina lako litakuja kutajwa, litakuwa ni jina la heshima.
Amen.
Kuna tumaini wakati watakuwa wanatafuta mtu, watatumana mtu kama wewe, na itapatikana ni wewe tu, hakuna mtu mwingine, maana kuna tumaini limepatikana leo.
Amen. Amen.
Kuna tumaini la kuendelea mbele, kuna tumaini la uzima, kuna tumaini la neema, kuna tumaini la baraka, kuna tumaini.
Amen.
Nasema kuna tumaini, nasema kuna tumaini, kuna tumaini. Haijalishi kunaendaje, wewe kaa ukijua kuna tumaini la kuendelea mbele.
Amen.
Hata kama umekata tamaa, hata kama unaona kana kwamba utaweza, hata kama walikucheka wakaona umeisha, ninachokuambia leo kuna tumaini. And let me tell you, wakati tumaini hili litainuka ndani mwako, maandiko yananifurahisha kuniambia wala machipukizi yake hayatakoma.
Amen.
Kuna tumaini likiinuka ndani mwako, hata yule aliyekwendea kwa uganga ataenda atafeli, maana machipukizi ya tumaini lako hayataweza kukoma kamwe.
Amen.
Tuwaseme amen.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Mabalozi wa Yesu, mtu aseme amen.
Amen.
Mabalozi wa Yesu sema amen.
Amen.
Kuna tumaini. Nasema kuna tumaini tu.
Yeah.
Yaani hata kama naweza kosa maneno mengine mazuri, hili moja linakutosha, kuna tumaini.
Amen.
Kuna tumaini.
Amen.
Unaona kana kwamba wewe kazini hauna sauti, wewe ni mtu mdogo sana wa chini, unanyanyaswa, unatumika vibaya. Nikwambie kuna tumaini, ipo siku utakuwa pale juu
na watashangaa ulifikaje.
Amen.
Kuna tumaini.
Amen.
Ambia jirani kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Mwambie kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Usimwangalie ni kama mganga, mwangalie na simani ya Yesu kwamba kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Unajua unaweza mwangalie hivyo mwambie kuna tumaini na ndio aenda akate tamaa kabisa. Usimaili ukimwambia kuna tumaini.
Kuna tumaini.
Oh, haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Kuna tumaini hata kama yanakaa namna gani. Nakwambia hata kama unajiona ni wewe peke yako umebaki, kuna tumaini la wewe kuendelea tu na kumfanya Mungu wako aonekane mbele za mataifa. Kuna tumaini, ninakwambia. Wengine wako na degree na diploma, leo wanafanya vibarua za shilingi 200. Usikate tamaa, kuna tumaini. Maisha, ipo siku degree yako itafanya kazi. Ipo siku diploma yako itafanya kazi. Wewe jishikilia hapo, kuna tumaini. Maana usidharau mwanzo mdogo.
Amen.
Nasema usidharau mwanzo mdogo.
Amen.
Usije ukadharau mwanzo mdogo.
Amen.
Hata kama ni kibarua ya kuoshea watu nguo, usifanye kwa kunung'unika. Wewe fanya kwa upendo wa Bwana, maana kuna tumaini la kesho yako.
Amen. Amen.
Bwana hajamalizana na wewe.
Amen.
Nasema Bwana hajamalizana na wewe,
Amen.
ndio mwanzo wake.
Amen.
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 Director, kuna tumaini.
Amina.
Nakwambia na tumaini likiingia, waliokuona kama sijui hivyo
watashangaa.
Amen.
Maana tumaini linakuja likiwa tapotapa, halikuji likiwa kawaida.
Amen.
Job 47 part B, wachana part A, part B inasema wala machipukizi yake hayatakoma.
Amen.
You have to underline that.
Machipukizi yake hayatakoma.
Unajua mtu akisema
machipukizi yake hayatakoma, inamaanisha watakuwa wanakata inamea, wanang'oa wanapata ingine iko, wanapanda magugu asubuhi wakiamuka, mbegu nzuri imekula magugu. Wewe unaendelea tu kusurvive, hata kama unaendaje, wewe unaendelea tu kusurvive, maana machipukizi yako hayatakoma.
Amen.
Nasema Machipukizi yako hayatakoma, maana yakishachipuka hakuna wa kuzuia.
Amen. Amen.
It is like when God say
Yes,
No one can say no.
nobody can say, nobody can say,
No.
Nobody can say.
No.
Sauti ni yako kweli. Hallelujah.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Umeona part 8, verse 8 hapo mwanzo umeiona vizuri. Umeona vile inasema kitu kingine hapo. Ati ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani.
Mchangani na shina lake.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani.
Umeshika maji wapi?
Unajua kitu cha kuchakaa jamii? Unajua kitu cha kuchakaa? Kitu cha kuchakaa hakipendezi. Lakini maandiko inasema na shina lake kufa katika udongo. Kumbe kuna uhakika wa kitu kikufe kwanza. Halo?
Hello.
Ukipanda mbegu inafanyaga aje?
Inakufa kwanza.
Na kumbe unajua. Mimi nifikiri inamea tu ikiendelea ikienda. Kumbe mbegu inakufa kwanza.
Eh.
Praise be to God.
Amen.
Eti mbegu inakufa kwanza. Sikiliza nikwambie, wakati kitu kimekufa kwa maisha yako, wakati jambo fulani limekufa, basi ukaa ukijua kuna kumea tena.
Yeah.
Maana mbegu ijapokufa haitamea, lazima ikufe nifanye nini ndio imee, na ikishamea italeta mazao maradufu.
Imee.
Wangapi ni wakulima hapa? Haya, wewe si mkulima, umetoka kwa familia ya wakulima, majirani wakulima. Uliaiona wakati mahindi inapandwa, wanaekanga ngapi kwa shimo?
Mbili.
Wakiweka mbili na mea ngapi? Eh?
Kuna wakati inameza mmea moja.
Mbona mnanipeleka wakati wa harvest? Ni kwa wakati wa kupanda. Ukiweka hindi moja kwa shimo linamea likiwa moja mambili.
Moja.
Lakini wakati wa mazao linatoa moja.
Hapana.
Inafanyaje?
Inatoa mbili.
Inatoa msogoro mrefu kama hii na seeds zimejaa. Mtu aseme amen.
Amen.
Lakini imetokana na kale kamo.
Kamoja.
Ama ulihitaji kumwaga mingi ndio itoe ikiwa mingi? Moja tu hiyo imetosha kufanyaje?
Kumea.
Ambia jirani hata kama ulikufa.
Hata kama ulikufa.
Mwambie hata kama ulikufa.
Hata kama ulikufa, naona ukimea.
Naona ukimea. Na utakuwa na mazao.
Na utakuwa na mazao ya ajabu.
Ajabu. Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti ya kwamba kumbe lazima ikufe ndio imee. Walikuua, walikuzika, wakasema wamemalizana na wewe, lakini hawakujua walikuwa wameona kuna mzizi moja juu ambapo kiangazi ingekuja ungekauka. Wakaamua kukuchimbia shimo refu, wakakuweka ndani, ukaanza kumea, mizizi zikapanuka ambazo hata kiangazi kiwe hauwezi ukakauka, wewe utakuwa unaendelea. Lakini walipokuzika wakasema wamemalizana na wewe.
Amen.
Oh.
Walikuzika wakasema wamemalizana na wewe, lakini kumbe walikuwa wanafanya transplant.
Amen. Amen.
Nasema walikuwa wanafanya transplant.
Amen.
Sikiliza, endapo haya maua yako hapa na yanahitaji kuwa na mzizi refu, mimi kama mkulima nitaiondoa hapa, nitaenda kuipanda kwa mchanga nje, ili mizizi zake ziendelee kuendelea kwenda chini.
Amen.
Halo, ashukuriwe Mungu kuleta waganga na wachawi na watu wa vitina na wawivu.
Amen.
Nawapenda sana, ashukuriwe Mungu.
Amen.
Wewe kama unawachukia pole.
Hawa watu ni wazuri because they see you. Wakikuangalia.